Mungu Baba, kama hii sitabeba wasichana na hii gari, siwezi wabeba na hii gari. Mungu Baba, angalia mzee,
Labda wakuoshee.
Labda wanioshee.
Yeah, saseni, how are you guys doing? Here is another list ya gari zenye ziko available. Hizi gari zinakuanga mingi guys, eh? Nakaanga hivi nikiamka asubuhi nimetumia karibu 1000 vehicles to post. So zinakuanga complicated. In fact, some of the sellers wananionanga, you guy tunakutumia gari. Kuna seller aliniambia juzi, nimekutumia gari yangu for the past 2 weeks I will post. So hizi gari hukuwa mingi sana. Let me try. So this is the list. If you are interested in any vehicles among these, kindly call me, call, text or WhatsApp on 0729 532980. Check out the list. Yo guys, mambo vipi, mambo vipi? So I was making this video and then it happened that huyu amenitumia hii gari yake. So fortunately, unajua ukinitumianga gari kana make video yako ndio inakuanga ya kwanza. So this vehicle is a Nissan Dayz. Kumbuka hii gari ni 650cc, zile gari hazikunywi mafuta. Ni gari ya 2014, gari ni ya 2014. Inatoka na mwenyewe pia anauza 650. Ameniambia anauza 650. Amenitumia hizi picha. Hii nilikuwa natengeneza tu hii video sahi sahi sahi, and then akanitumia hii picha. Akanitumia hizi picha akaniambia nimchangamkie. So hii gari Nissan Dayz, kumbuka ni zile gari za 650cc, zinakuanga gari poa sana for online taxi business. Uber, Bolt, Faras, Little Cab. Unajua hizo nini zote, online taxi business zote, hii gari iko poa na hiyo. Na hii ni gari ya 2014, so bado iko eligible for Uber and Bolt. Unanunua, unaweka hapo kwa Uber na Bolt, unakuwa unapata unalipwa 1500 per day ama 9000 per week. So guys, chukua hiyo gari, weka kwa biashara, ikuletee ka kitu. Alternatively nawaambianga si lazima tu kwa Uber peke yake. Hii gari mi wachanua nawaambia unaweza nunua hii gari as your personal car. Alafu Nissan Dayz ni gari haikunywi mafuta, kitu ya kwanza, na kitu ya pili kwa hizi 650cc, Nissan Dayz is one of the nicest looking vehicles. Kwa tu gari tudogo tududu, hii gari inakaanga poa. Unaona hata hizi lights za nyuma venye ziko fiti. Like inakaanga better for me. Sio kama Alto, unajua Alto inakaanga tu ni kama tuktuk imeomoka, eh? But Nissan Dayz looks nice, eh? It looks nice, like unaona aka ni kagari. So huyu anakuuzia na 650K. 650K unapata hiyo gari. Haya, tukienda hapa mbele tunapatana na hii Toyota Hilux double cab. Hii gari ya biashara hii, Nissan, ni diesel, KDC automatic ni 2.4 million. Hii gari ni 2.4 million. Oh, and this one is automatic. You see? See guys, this one is automatic. So watu wanapenda automatic vehicles kama mimi, ndio hiyo Toyota Hilux 2.4 million. Hiyo ni bei mzuri juu Toyota Hilux hukuwa very expensive, eh? Hii gari kumbuke inakuanga very expensive. Haya, hapa hivi kuna hii Toyota Harrier. Mwenyewe ameniambia it needs gear repair. Oh, okay, inahitaji gear repair. Hii anakuuzia na 550 peke yake. Ndio hiyo ndani venye inakaa, 550 peke yake. Tilililililili. Ya, ndio hiyo Nissan Dayz, eh. Hii ndio hiyo Nissan Dayz nimeanza nayo. So hii ndio picha alinitumia kwanza. So guys, changamkeni, chukua hii gari. Nakwambia hii gari na for 650cc naonanga ni kama Nissan Dayz ukaanga supu sana. So alafu hii unaona nakuuzia 650K. Kumbuka hii Nissan Dayz sahii ukiimport ya 2018, you will not get it with less than 800K. Itakuwa at least 850 huko. Kwanza kama ni ile Nissan Dayz Highway Star, ile yenye iko fully loaded, hizo zinakuanga up no, past 900K. So hii anakuuzia na 650, unaweka kwa Uber, unakuwa uko sawa. Haya, tukitoka hapo tunaingia kwa hii gari Toyota Caldina. Hii Caldina nilikwambia kuna ule msee alikuwa anaimbanga kitambo ule Kenrazy wakiwa na Shakila. Waliimbanga ile song wakisema akina Irina Wote tumewajaza ndani ya Caldina. Yani akina Irene wamejazwa ndani ya hii Caldina, wanaenda penye wanaenda. So Irene, nunueni hii gari, nyinyi ndio mliimbiwa hiyo song. Hii ni gari poa, let me tell you. Ziko discontinued hizi gari, Toyota itengenezangi anymore, but hii ni gari fiti. Kumbuka hii ni automatic. Anasema logbook iko very ready, ni buy and drive na utaamini bei yake. Unaona, this vehicle is still in very good condition. In fact, if I'm being honest, this is the cleanest Caldina nishawahi post. Let's be honest, kwa Caldina zote nishawahi wekea hapa, this is the cleanest. Ona tu. Ona tu. This is the cleanest bana. So anakuuzia 350K. Hebu imagine. Hey manze, pesa ndio unikosa man. Unajua kuna gari zingine naangalianga hapa mpaka nasema hey, ni kama hata mimi nitaendelea nikuwe na car yard ninunuange hizi gari nikiziuza. Hii gari 350K, hii gari unaweza nunua hiyo 350 na uiuze 400 ama 420. Unaona? Because this is still in a very very good condition manze. Ona alloy rims. Hey, cheki tu. Haya, you can tell amekuwekea ngoma hapo, although ameweka hizi madhagu hizi madhagu sizipendi, but utatoa tu. Cheki seat, the seat is still fabric vizuri. Yani hii gari, this vehicle is very well maintained. Just look at it. Manze 350 peke yake. Mbona mnakosa gari guys? Nunueni gari bana. 350 unapata hii gari. Na hii ni Toyota, itakuserve vizuri sana. Haijalishi kama ni ya yani hii gari imemaintainiwa vizuri. Let's be honest guys, ndio. Haya, kuna hii FAW lori KBQ KBK 1.3 million. Hii ni ya kubeba michanga nini, 1.3 million unapata hiyo gari. Kuna hii Toyota Harrier KBR ya 2006 2400 cc unaipata na 980K. Kuna hii Isuzu NQR engine, Isuzu NQR engine, engine and chassis intact ni 3.45 million. 3.45 million unapata hii gari. 3.45 million unapata hii gari. Unajua watu wengi hawajuangi, unajua hii gari ndio inakuanga matatu. Most people hawajuangi. Hii gari ndio hizi matatu tunapandanga, ma Super Metro, ma Enabled, ma hizi nganya unaonanga kalikali. Ni hii gari. Inakuanga tu wamechange huko nyuma, wajaeka ulori, wameshikanisha chuma inakuwa sasa mat, alafu wanaipimp, wanaicustomize, but ni lori tu. Tunapandanga lori. Aya, that was a fun fact, eh? Hapa kuna gari gani? Hapa kuna no. No, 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 no. Hapa kuna KDK Nissan Note ya 2015, iko Parklands. Hii unaipata na 640 peke yake. Ndio hii iko Parklands, unaipata na 640 only. Haya, tukitoka hapo tunakuja kwa hii X-Trail. Unaona hii? So guys, hii ndio 360. Hii ndio inaitwa 360 camera, unaona? Unaona hapa, unaona all round you venye gari iko, inaitwanga 360 camera. 360 degrees camera. So hii ndio iko na hiyo 360 ya, na unaijuanga 360 juu one of the camera inakuanga hapa. Unaona kwa hii? Ukionanga side mirror iko na kaka kitu kanatokea hapa chini, unajua hiyo gari ni iko na 360 camera. So iko na kamera mbele, iko na kamera kwa side mirrors na iko na kamera nyuma. So wakati una reverse hiyo gari inakuonyesha all around you. That is what a 360 camera iko. The best version inakuanga I think ya Mercedes. Mercedes inakuanga na 360 camera ingine supu hadi unaweza dhani unacheza PS4 game. Yet ni wewe uko ndani. Inakuonyesha round vizuri, gari inakaa ni kama unaicontrol kwa PS4. Anyway, that is just a fun fact. Tuendelee. Hii ni Nissan X-Trail ya 2018, iko na 71,000 kilometers mileage, ni 2000 cc four wheel drive, unaipata na 2.7 million. 2.7 million unapata hii gari. Kumbuka Nissan X-Trail hii ndio inabishana na Toyota RAV4, Na I think na Toyota what? Toyota gani ingine? Vanguard. I think Toyota Vanguard pia. But hii sasa, hii ndio competition ya main ya RAV4. So if you don't want RAV4, unachukua hizi ni mi naziitanga semi SUVs, eh? Mi naziitanga semi SUVs, lakini haziitwi hivyo, zinaitwanga sijui medium size SUV or something. So kuna hiyo hii note nilikuwa nimekuonyesha. Haya, hapa hivi kuna BMW X3 ya 2017 diesel engine 2000 cc, B47 engine na ni 3.3 million. Next to it kuna BMW baba mama watoto, yani BMW ni baba mama watoto kwangu. X1 ni ya 2018 1500 cc 48,000 kilometers mileage. Hii unaipata na 2.95 million. Nakumbuka hii ni BMW, hii ni German technology, eh? German technology. Alafu kuna Mazda Demio hapa, hii ni ile shape ya previous shape. Mazda Demio ya 2013 automatic 1300 cc iko na 132,000 kilometers. Hii unaipata na 690K. 690K. Hii kumbuka hii Mazda Demio nakwambianga, Mazda Demio ni karibu perfect. Nearly everything about it is near perfect. The only issue I have with it ni rear seats hazinanga space. Ziko very uncomfortable. Hizi seats za nyuma very very uncomfortable. Apart from that ni gari poa, utaenda naye kila mahali, haitakusumbua, haitayeyuka, haitachemka, na none of that. Another perfect car ndio hii Toyota Premio. Hii ni gari ukinunua saa hii unapiga hesabu the next 20 to 30 years bado utakuwa unaitumia. That's how reliable this vehicle is, eh? Toyota Premio 260 series. Hii ni ya 2010 1500 cc two wheel drive, unaipata na 1.12 million. Hiyo nakwambia hiyo ni investment moja mzuri. Premio, ai Premio, hiyo ni gari unajuanga tu haitaikusumbua. Next to, so tumetoka kwa Premio. Tumetoka kwa Premio tunakuja kwa hii Mercedes-Benz S350. Oh, hii ni S-Class. Unasikianga Toxic Lyrikali akisema aje? Backbencher ndani ya S-Class. Yaani anakuanga backbencher, hiyo inamaanisha amekalia rear seats, hizo seats za nyuma ndani ya S-Class. Ndio hii sasa S-Class. Alafu anasemanga nini ni zero mileage kiatu yake ama anasemanga, nimesahau hiyo part. Unajua mi sasa ama Gen Z ama rapa Gen Z sifuatiliangi vitu zao sana. That being said, hii Toyota S-Class hii ni S350. Unaona S-Class inakuanga mrefu. Unaona kuanzia hapa nyuma kwenda huko mbele ni mrefu kaka limousine, but ni very comfy. Ni ya 2009, imekuwa na first owner since import. Okay, imeendeshwa tu na mtu mmoja tangu importiwe, so wewe ndio utakuwa wa pili ukinunua. 3500 cc, unaipata na 1.85 million. Now guys, remember, I'm telling you guys, kama kuna gari yoyote hapo uko interested nayo, hey, check hiyo NZE, check hizo taya fiti. Alloy rims na taya ni mwah, top notch. Hey, hii ukinunua si uko sawa manzi. Toyota NZE, kumbuka Toyota NZE inakuanga hot cake. Hii nikiekanga hapa by kesho inakuanga ishauzwa. So hii kwanza ukiona taya zime hii naye jo iko sawa, lakini ni a bit expensive, 625K. 1500 cc manual two wheel drive. Oh. Iko sawa lakini 625 ni a bit on the higher side. I think mwenyewe ameilinda sana, so anajua it's worth it. That being said, each and every seller, kila gari yenye unaona hapa niko na namba ya seller wao. Contact me on 0729 532980. I repeat, you can call, you can text, or you can WhatsApp me on 0729 532980. Contact me anytime niku connect na the seller, unibaie kasoda manze, si ndio? Good work is rewarded. Mi siulizangi commission, mi si wale watu nakwambia nipatie 10K ndio nikutafutie gari ama nikuconnect wapi, no.
Mimi nakuconnectingi, wewe unanibaia kasoda, nashukuru, unakuwa umeinua channel. Also at this time guys, natafuta camera for the nikuwa naenda kurecord kwa yard. Nilianza hii channel by recording kwa yards, but unfortunately siku hizi siendi kwa yard cause my phone is overheating. If you can be willing to support the channel, ununue ka camera, nita appreciate tu sana, ama uchangie pesa ijae. Kuna pesa na save save ninunue hiyo kamera. I will appreciate. That being said, hii Toyota NZE ni gari poa sana as your first car. Very very nice vehicle. Toyota NZE ni gari poa sana as your first car. Hii nayo na huyu sasa taya ziko fiti. Hizi taya zinakaa mpya bana. Alloy rims poa, anakaa ameilinda. That's why anaiuza. Usually hizi gari zinatokanga 500, 550. Lakini unaona hii yake anaiuza 625 because I think ameilinda poa. Pia hii ni gari ingine poa for your first car. Hii ni Belta. Kwanza hii inakuanga 1300 cc, haikunywi mafuta. Ni two wheel drive. Hii unauziwa na 500K. 500K. 500K unapata hii gari. Belta, guys, Belta inakuanga tu ni kama tu Toyota Vitz. Like literally it's just a sedan version of Toyota Vitz in short. That's what I can say. Next to it kuna Toyota Vitz ya 2015 1000 cc two wheel drive unaipata na 750K. Hii gari unaipata na 750K. Hapo hivi tukitoka tunapatana na Mazda Axela. Sasa hii ndio inabishananga na kina, hii ni big brother wa Mazda Demio. Unaona Mazda Demio? Huyu ndio bro yake mkubwa. Sasa huyu bro yake mkubwa ni huyu bro yake mkubwa ni competition yake ni Toyota Premio, Toyota Allion. Unaona kama hutaki akina Allion nini, unachukua akaka baby girl. Nakwambia hii gari ni supu na hii ni hatchback. Eh? Hii gari ni supu. Ai, Axela ni supu, but just look at the looks, eh? Cheki venye ni karembo. We, hawezi compare hii gari na Fielder. Fielder hapa nyuma inakanga supu hivi. Like this vehicle is beautiful in terms of looks. Mazda Axela ni supu. So hii unauziwa na iko na 2.2 diesel. Okay. Ni ya 2014, mwenye anakuuzia na 1.28 million. Ai, this is a good. Kai Mungu si unipe pesa. Yaani hii Mazda Axela unajua ni gari iko mpaka na cheki tu steering controls bana. Vitu una control tu kwa steering, eh? Si story ya kuni nini nini kukufu nini nini, hapa tu kwa steering una control vitu na ai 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 ai. Hey, iko mpaka na fog lights. Ai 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 ai. Yeah. Yaani hii gari inakuanga supu. Check hizo lights. Unaona hizo lights zinakaa ni kama ni kadem kana kuangalia ina lovely lovely way zile za unasemaje mzito. Eish. Cheki hizo taa. Alafu cheki venye zinaenda zinaingiana na hiyo grill hapo. Ai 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 ai. Hii gari inakuanga supu hiyo. Let's just be honest. Hey, hey. Hii cheki hata nyuma. Yaani ni supu mbele ni supu nyuma. So hata wacha tu niwache ku glaze. I'm glazing over this vehicle bana. We, hii gari ni supu. Hey, Mazda Axela. Hii gari ni supu. Alafu unajua Mazda Axela ni reliable. Ni gari mpaka nasema gari. Hebu imagine. Na glaze mpaka nastukia nimesema gari badala ya gari. So ni gari moja very reliable. Most people, they don't know that. Hii gari is as reliable as a Toyota Premio. As reliable as a Toyota Allion. Gari fiti sana hii. Alafu hii sidhani utakuwa na maishu kama venye Axio zinatakanga kuibiwa kila saa. Sidhani utakuwa na hizo issue sana. Yes, kuna hiyo chance but si kama hizo yani hii gari ni supu. Just look at that, man.
Beautiful. Hebu niambie kama inakaa hivi kwa hii picha. Na hii picha nimetumiwa WhatsApp. Unajua ukitumiwanga picha WhatsApp huwa ina lose quality, cause WhatsApp huwa ina compress each and every picture you send. That's why ukitaka kutumia mtu picha kwa WhatsApp ikuje clear copy, always send it as a document. Cause ukiituma tu picha direct ina lose quality. Unaona kama Wadaxela ionekane vizuri. Kwa nini? WhatsApp ilitoa quality. So if this vehicle looks this good na imepitia WhatsApp imetolewa quality nini, hebu imagine in real life inakaa supu aje. Can you imagine? Ah, this vehicle is beautiful. So hii unaipata na 1.28 million. Walai ni pesa sina, hii ningeiendea. This is a very good vehicle. Cheki boot space hapo hivi. Skyactiv technology. Gari supu sana. In terms of looks, hii gari ni mambo mbaya. Na ukumbuke hii ni Axela, eh? Just look at that car vehicle, man. Hii ni Axela, so haina shida ya venye nasemanga ati Demio iko na shida hapo nyuma rear seats. Hii ni kubwa, hii ni haiko hiyo class ya tududu, hii si kadudu. So pata hiyo gari na 1.28. Unaweza negotiate of course guys. Hapa sasa niliwaambia hapa una negotiate pesa mingi. Unaambia huyu mtu, si unauza hii gari 1.28. Unajua 1.28 inamaanisha 1,280,000. So unaambia huyu mtu, we fanya hivi, mi niko na 1.15, nitolee hiyo ya juu, alafu mna bargain maybe sasa unafika kama umeichukua na 1.18, anakuwa amekutolea 100K. Hivyo ndio una bargaining hizo gari. Alafu ukishanunua usisahau, unakumbuka ulionea hii gari kwa channel ya Nelly. Mimi pia unanishtua, unaniambia we Nelly, ulikuwa unataka kamera gani? Oh, inauzwa wapi? Haya, shika, enda ununue hiyo kamera. Hivyo ndio una support mtu. Hapa hivi kuna KCA Subaru Forester SG5 ni non-turbo 2000cc unaipata na 990K. 990K. Kuna KCJ Isuzu NKR ya 2016 unaipata na 1.6 million. Hii gari unaipata na 1.6 million. Kuna Mercedes-Benz ya 2009 3000cc unaipata na 1.98 million. Kuna Toyota Auris, gari poa sana as your first car. Ni ya 2011 1500cc two wheel drive unaipata na 970K. Kuna Prado TX diesel sunroof 7 seater fully loaded inatoka 3.2 million. 3.2 million unapata hiyo gari. Alafu hapa kuna Range Rover Vogue. Hai! We, unasikia hata hiyo jina. Unajua hiyo jina hata eh? Kama mna chat na dem akwambia what car do you drive, unamwambia I drive a Range Rover Vogue. Yani ina sound tu. Eh? Mtu ako na class bana. Ama ni uongo guys? Ladies, hebu tell me. If you're talking to someone on the phone and then he says, I have to take my car for service tomorrow. Alafu muulize what car do you drive, akwambie Range Rover Vogue. Ai, sikia tu ina sound tu yani class, ina sound tu yani gari classic. Hey, Range Rover Vogue. Yani unasikia tu unajua hata hey, bwana, unajua vigari zingine zina sound tu vizuri. Range Rover Vogue, sikia hiyo jina. Mtu akikwambia na drive Range Rover Vogue, unajua ina sound different na kama mtu akikwambia na drive Nissan X-Trail. Yaani hizo jina mbili, moja inakaa class, ingine inakaa tu ni kama walikosa jina, sasa X-Trail. But it is what it is. So hii Range Rover Vogue 3000cc diesel, iko mpaka na sunroof. Hii haina sunroof probably. But wamesema ni fully loaded, ni diesel, ni automatic. Hii unaipata na 4.9 million. 4.9 million unapata hiyo gari. Hey. Mungu leta besha. Dore besha mani. Haya, hapa hivi kuna Subaru Outback 2012 1.1 million. Kuna hii Mazda nimeshinda nikikuonyesha hadi imeanza kuniudhi. Kwani mtu ananitumianga daily? Anataka hiyo gari iende kabisa. Haya, kuna hii Nissan DIGS Nissan DIGS 2015. Hii ni Nissan Note 1300 cc, mwenyewe anakuuzia na 550K, ndio hiyo 550K unapata hiyo gari. Nissan Note hainanga story mingi. Kitu napendea Nissan Note hapa nyuma iko na legroom kubwa vizuri. In fact, I think only Honda Fit ndio inaishinda tu kwa legroom, lakini after Honda Fit, Nissan Note iko na legroom poa sana, inashinda hizo zingine. And then tunakuwa kwa hii Toyota Surf KBL ya 2003 2700 cc four wheel drive, unaipata na 1.36 million, 1.36 million. Hii X-Trail sijui nilikuwa nimekuambia hii X-Trail, eh? I think I had told you, but let me just mention it. 2000 cc four wheel drive, 1.78 million, ni gari ya 2017. Hii huyu naye anauza hii pure base. Haya, hapa hivi kuna KCX, Toyota Hiace. Mi naitanga Toyota Hiace, lakini watu wengine husema Toyota Hiace 2012 automatic, mwenyewe anaiuza 800K without music. Kwa nini? Hii gari iko na music. Cheki tu, cheki hizo mangoma zenye ameweka hapa ndani. Sijui ni ya kubeba, hii ni ya matatu ama alikuwa anabeba iko na, cheki hizo seats, seats ni leather. So I think atatoa hii music, hivyo ndio anamaanisha, cause anaiuza 800K without the music. Hii ni gari nilikwambia unaweka kwa barabara, unapatanga kitu per day, utakuwa unalipwa per day. But hii gari nimeona kashida fulani kenye you have to get rid of immediately. Hii gari ukinunua toa kina Osama. Sasa Osama bin Laden anafanya nini kwa gari? This was an evil person, alikuwa anaua watu. There is no need kumweka kwa gari. Hey, huyu jamani wazimu mwenye hii gari ni sio bangi zimewekwa, picha za bangi za Osama za ati kubali matokeo for hey, dude, calm down. Umeweka Osama bin Madeni, umeweka ganja hapa hivi ya 420 ya hey man. Mbele mapicha ni za hizi ni za Palestine ama ni za Gaza ama ni za hey, she, bazu hey. Hii nikiinunua, cheki hapa hivi ameweka Mohamed Gaddafi. Hey. Hii nikiinunua naweza change vitu mingi. Ameweka tu watu controversial wote. Yani but gari unaicustomize venye unataka. So ako na right juni yake. So hii unaipata na 800K. Hapa hivi kuna Toyota Aqua ya 2013 1500 cc unaipata na 850K. Kumbuka hii gari watu wa petrol station hawaipendi kabisa. Juu haikunywangi mafuta hiyo hybrid. Alafu kuna Nissan Juke, my ladies, ladies you love this vehicle, ndio hii hapa 1500 cc 2011 unaipata na 830. 830. Then kuna hii Mazda Demio ya 2017 1300 cc unaipata na 1 million flat. 1 million flat. Alafu kuna hii Toyota Raum ya kitambo, ile old shape. Hii Toyota Raum inakuanga spacious vizuri, hii unaipata na 320K. 320K. That being said, hebu usikie kidogo hapa manze, nataka kamera jo. Guys, check this out.
So guys, as we continue, I just wanted to tell you guys something. Mimi naendanga kwa yard kurecord magari and I usually use my Tecno Camon 40 Pro. This is the camera I use. Unfortunately, camera inanisumbua. For starters, iko only 256 GB memory. As you can see hapa juu ni 256 GB memory. Hii memory huwa inajaa haraka. Nikianza kurecord video, naweza record kama tuseme video mbili, memory inakuwa ishajaa. Na at that time unakuta kuna magari mingi zenye bado sija record. Secondly, the phone overheats. For some reason hii phone ukirecord, kwanza kama kuna jua mob, una record tu gari moja ina overheat inakwambia haiwezi record anymore. So that is another disadvantage. The third disadvantage ni that I record up to 4K videos. Ina record only 1080p na 2K videos. Na the best, kama unachapa content, the best content yenye inafaa upostingi nayo YouTube ni 4K. So that being said, Manze, you guys mmenisupport sana na shukuru, but nahitaji kamera guys. Mnaweza nichangia nipate kamera, alternatively unaweza nibuyia kamera we mwenyewe. And to just show you guys how serious I am, nishanunuanga accessories za, let me show you, nishanunua accessories za kamera. I only need a camera. Niko na accessories already nishanunua. Kuna hii extended selfie stick. Hii ni extended selfie stick, ni mpya, nishanunua hii. Hii ina extend kabisa, inaenda. I don't know if you can see, inaenda kabisa, hii ina extend, inaenda. So this one I bought it at 5500. Hii ina extend kabisa. Haya, kuna hii ya Ulanzi, kuna hii ya Ulanzi selfie stick. Let me show you. Come on. Kuna hii ya Ulanzi, hii ina extend hata more, inaenda mbali zaidi na iko mpaka na holder hii side. This one I bought it at 6,000 shillings, 6,000 Kenyan shillings. So hizi nimenunua nikianticipate kupata kamera. Mi mwenyewe pia najaribu kusave save, lakini hiyo pesa haifiki. So nikasema wacha niulize mafans wangu, kuna mtu anaweza volunteer either nibuyie. And then you see this is the original Extreme Pro, SanDisk Extreme Pro micro SD. Hii ndio inatumika kwa kamera zote because hata kama una record 8K ita capture. It's a very fast memory card. So this one I bought it at 4,500. 4,500 ni 256 GB. Na the difference, unaweza niuliza mbona hii ni 256 na unasema ya phone haikutoshi? It's because kwa phone kuna app zingine. So hiyo 256 GB kuna app zingine zimechukua part of the nini. Hii ukiweka kwa kamera, hii 256 GB yote iko kwa kamera. So guys, niko hapa mpaka na these, unaona niko na vitu zote hapa. I only need a camera. Now the cameras I need, sorry for the nini, these are the cameras I need. One of these. Hizi ndio kamera nimekuandikia hapa. If there is anybody willing to get me one of these cameras, I will appreciate. Na mimi hata sitaki unitumie pesa. We mwenyewe unaweza nunua hii kamera na to meet, ni record kila kitu, niweke hapa YouTube, kila mtu aone ulinibuyia kamera, ashukuru, ajue channel ina. Kuna hii Hero GoPro 13. Hiyo ni GoPro 13 inatoka 45K. Hii ni rough estimate. Wanauza different, kuna place wanauza 48, kuna place wanauza 45, so lakini nimekupea rough estimate ya each. Kuna hii Insta 360 S Pro 2 inatoka 57K. Kuna hii DJI Action 5 Pro inatoka 61K. So hizi tatu ni action camera zile za kawaida, na hizi zote hizi accessories zina work na hizi kamera zote. Nikiwa na any of this camera, hizi accessories zita work nayo. And then kuna hii DJI Osmo Pocket 3, this is the most expensive. Creator combo yake inatoka 90K. Na kuna hii X5 Adventure combo inatoka 76K. So I need any of this camera guys, any of this camera. Kama unaweza zi access, tuseme uko place unaweza nunua rahisi na unitumie, hata kama uko majuu, kama uko Kenya unajua nyinyi mnanunua magari, so a camera like this, niko sure any of these cameras most of you guys mnaweza afford. Na pia tunaweza shikana, mnishikie, kila mtu anitumie ka kitu hapa tununue hii kamera, any of these cameras guys, so that ni record. Nimeitwa kwa ma car yard zote, lakini unfortunately sina kamera. Naenda kamera inaniangusha. Kuna siku nimeenda mpaka Ngong Road, all the way from Choka to Ngong Road, kufika napata ayayaya, kamera inakataa kurekodi, ikaniangusha. So I need any of these cameras. Niko na accessories already, enough accessories to record. I only need the camera. So if there is anybody mwenye atachangia hapa hivi ama anibuyie, you don't have to give me any of this money useme oh, huyu mtu anataka tu pesa. No, you can buy any of this camera, any of them I will really appreciate. Nitakuja kuireceive, ni record kila kitu, ni kubig up. So thank you guys. Wacha tuendelee na magari.
Okay, tukiendelea, I hope mmesikia hapo manze, I need a camera guys. Kama kuna msee hapo unaweza sponsor channel unibuyie camera.
I will appreciate. Utakuwa mnapata nini daily. Kama huwezi nibuyia, unaweza saidia kwa kuchangia. Namba yangu ni 0729532980, 0729532980. Changia hapo ka kitu, niambie hiyo ni ya kamera, hiyo hiyo usikule. Nitaweka kwa kamera, nitakutumia mpaka screenshot uone penye nimeiweka kila kitu, cause I need a camera. Right now I'm trying to save, but naona hii saving hii level naenda polepole hadi next year ndio nianze ninunue camera, which it's not good bana. I need a camera niende niwarekodie hizi vitu bana. Nimeitwa mayard mingi sana. Hebu imagine kama natumiwa hizi gari zote kwa WhatsApp. Hebu can you just imagine nimeitwa yard ngapi niende ni record, lakini na fail. So guys, I need a camera guys. I already have the accessories. That being said, nunua hii gari Toyota Hiace, Toyota Hiace 9L manual diesel 3.95 million. Hii unanunua, unaweka kwa sacco, unaregister kwa sacco, unatafuta trusted conductor, trusted driver. Kila siku anakupea kakitu. Hii unapewanga I think 6 or 7,000 because this is a 9L. Ile 14 seater 7L inakuanga 5,000 per day. But with this one is I think is 6,000 or 7, I'm not sure, one of those. Na hii inakuanga 18 seater. Alafu kuna Nissan Note e-Power ya 2017 sparkling clean. Mwenyewe ameniandikia hivyo sparkling clean. Ni ya 750K. 750K unapata hiyo gari. Hii ni e-Power. Unaona ndani e-Power Nissan Note, napendanga aka kaswaga aka kenye kana kakagia. E-Power ndio hiyo. E-Power ni gari supu. Kwanza umeona nini? We, by the way you guys, have you seen? Ebu ingie pale TikTok ama Facebook, andika Nissan Note 2021 ama 2022 uone venye inakaa. We, mambo mbaya inakaa. Hey. Hapo Nissan wamekill. Nissan wamekill. Hazikai kama hizi, hata haikai Nissan Note, Nissan Note. So uandike Nissan Note 2022 ama 2021 version uone. Aha, tuendelee na. Kuna Toyota Probox hapa KCU 1500cc iko Ruiru, inauzwa 580K. 580K unapata hiyo gari. Kuna Volkswagen Golf TCI 2017 1400cc iko na 92,000 kilometers mileage, ni 1.85 million. Hii gari mi ushangaa. I think juu ni German technology. Juu unaona hii gari inakanga kadudu. Ni kadogo kama zile tududu. Ukiweka next na Toyota Vitz zinaenda kutoshana. But unaona hii gari ni expensive, eh? Ni expensive bana. Inatoka 1.85. Haya, hapa hivi hii lori tuachane nayo cause imecustomiziwa vizuri nini nini, but hii sasa ni zile unalipa alafu za deni. Yani deni nusu deni. Let me just skip that. Aka nilikuwa nimekuonyesha ka Suzuki Alto non, hii nilikuwa nimekuonyesha. Kuna hii KCS Nissan March 1200cc. Hii unaipata tu na 339. Imagine 339K. So tuseme tu 340K. Embakasi, iko Embakasi hii gari. Iko Embakasi hii gari. Unaona shwake waka screen hapo hivi. So unanunua hii gari, unakuwa uko na gari. Next kuna Mazda CX-5 2017, hii ni 2200cc, 2200cc, all wheel drive. Gari mzuri sana. Na hii ni diesel. Unajua ukionanga hii D ya red hapa kwa ukiona gari yote ya Mazda na iko na D ya red hapa, unajuanga ni diesel. So hii gari imeprove. Ukiangalia into Kenyan roads, hii gari imejaa sana. CX-5 zimejaa sana siku hizi. People love it. Ni gari ina pick vizuri na perform vizuri, especially this diesel 2200 engine imesifiwa sana. Mi mwenyewe sijaiendesha but nimesikia sifa mingi. Unajua uzuri wa gari unasikianga tu. Hapa hivi kuna Toyota Alex. Hii Toyota Alex ukiangalia huku nyuma inakuanga imefanana na Toyota Auris. So kuna Toyota Alex, ni same vehicle na Toyota Runx, zinakuanga same vehicle kama unakumbuka hiyo gari. So hii ni gari poa for your first car. Mimi huambia kama unataka Toyota ya kwanza, unaona huyu amekucustomizia viti, hizi ni aftermarket, amekucustomizia ni leather. Ona hiyo gari venye ni safi manze. Na huyu anakuuzia hii gari na 690. Unaona? So kama unataka gari ya kwanza na utaki gari itakusumbua, utaki gari itashinda ikiibiwa. Kumbuka hii sasa iko kwa kategori za kuibiwa. Hii si kama Axio. Axio zinaibiwanga sana, si kama hizi. Hata hii pia inaweza ibiwa, yes, of course, don't tell me ati hii hapana, lakini sio hot cake kama Toyota Axio. So kama unataka gari fiti yenye haitakusumbua, gari utaenda naye kila mahali. Hii ni 1500 cc na ni ile engine ya Toyota manze. Tried and tested. Hizi ni gari fiti sana. Na huyu anakuuzia na 690. Chukua hii gari, pigia mwenyewe mwambie niko na 600. Hiyo 90 ya kutolee, lakini ni ngumu hata toa yote of course. Mtabargain maybe uchukue na kitu 640 hapo. Chukua hii gari. Hii ni gari itakuserve for a very long time. It's very spacious. Usikaone hivi. Hii ni gari spacious mzuri, ni gari haitakusumbua at all at all. Utaenda kila mahali without kufikiria nini. Gari poa sana. So tukitoka hapo tunaenda kwa, na kama uko na pesa mingi bas chukua hii Fielder bas. Hii ni ya 2019. Hii ni newly imported, ni kama haijatumika Kenya. Ni hybrid, ni 1500 cc two wheel drive. Chukua hii gari 1.7 million. 1.7 million. Aha. And then kuna hii KCM, Toyota Allion. Kumbuka nakwambianga hakuna gari nishaiendesha more than Toyota Allion. Gari fiti sana. Hii nayo ni gari nakuanga nimejiamini nayo cause hakuna gari nishaiendesha in this world more. Hakuna gari nishaikaa kwa driver seat more times than any other vehicle kama hii Allion. So Toyota Allion 2011 1500 cc two wheel drive 1.25 million. Gari poa sana hii. Hii inakuanga gari poa sana. Kwanza hii ni 1500 cc. Mi hata nilikuwa kwa 1800 cc. Gari fiti sana. This one I can always recommend. And then kuna, I had shown you this. Alafu kuna hii Toyota Axio Hybrid 2016 1500 cc two wheel drive unaipata na 1.45 million. Kumbuka Axio na, unaona Axio na Fielder ni same same vehicles. I've always explained to you. Unaona hii gari, hebu angalia hii gari. Hii ni Axio, gari mzuri, lakini hii gari ni hot cake. Kwanza ikiwa mpya hivi, wezi wa kuone nayo, wanameza tu mate. So hiyo gari na hii gari, hebu angalia. Unaona Fielder? Fielder na Axio ni exactly same vehicles. Moja ni sedan, huku nyuma unaangalia hapa nyuma kama hii ni sedan, that's why it's an Axio. Alafu ile yenye Fielder inaenda mwisho, haina hii kaboot kanakaa hivyo. So Axio na Fielder ni exactly same vehicle. Ukinunua Axio ni kama tu umenunua Fielder, ukinunua Fielder ni kama umenunua Axio. Ni venye tu moja ni sedan, ingine ni hatchback. Na ndio unaona zote ni hot cake sana. Wezi wakiiba hii wanajua wanakuibia. Hii sasa ni gari mzuri, lakini hata hizi side mirror ni hot cake. Hizi lights, headlights ni hot cake. Hapa mbele bumper ni hot cake. Yani wezi wanapenda hii gari. That's the only issue with Axio. That's why mimi personally siwezi taka Axio kununua cause sitakangi ninunue kitu niko na wasiwasi nayo throughout. Ukisikia ikilia alamu umetoka mbio na panga uangalie ni nani. Ai, hiyo ni kazi mingi bwana. So hii gari ni hot cake sana, but there is a reason kwa nini ni hot cake. Gari haiwezi kuwa hot cake kama si gari ya maana. So hii ni gari itakuserve vizuri sana. Kama haitaibiwa, the next 30 years we jua utakuwa na hii gari bado ukiendesha. 1.45 million unapata hii gari. Tukitoka hapo kuna hii Honda Fit. Hii sasa, hii you can tell mwenyewe hailindi sana. Ni gari bado poa, lakini Mwenyewe hailindi, like ameiachilia achilia yani. But Honda Fit kwanza anasema clean unit. Come on man, it's not clean unit. Okay, I think anamaanisha clean unit as in bado ni gari safi, but you can tell hailindi sana. Ona venye taya ni chafu. Ona hapa side mirror inahitaji hii cover ya juu, like ameiachilia achilia. You can always tell gari yenye mtu ame, but wacha nisimkashifu. Honda Fit clean unit 1300 cc automatic anaiuza na 420K. Ndio hiyo. Unaona Honda Fit hapa nyuma, check hizo seats. Hizi seats ni yani Honda Fit inakuanga na legroom. Honda Fit unakaanga unashindwa kwani uko ndani ya Fielder. Unakaa una relax kabisa. Gari fiti sana. This guy alindi gari. Unaona? Sasa hapa alimwaga nini hapa? Inafaa gari unailinda vizuri. Hata ukienda kuuza, Sasa hii ukiinunua unaenda unafanya thorough cleaning. Si mtu wa kulinda gari. Na unaona amekuwekea hadi ngoma. Okay, ameweka ngoma but for some reason gari yenyewe hailindi sana that much, but it is what it is. Na hii ni for, How much is this? How much is this? Hii ni 420. That's a good price. That's a good price, especially for Honda Fit. Kumbuka Honda Fit nilikwambia hiyo ni gari iko poa kabisa. Alafu ukiangalia hapa mbele, unajua mimi sitakangi kukuficha. Ukiangalia hii boot, ni kama ishaigongana na mtu wa nduthi or something. Unaweza tell ilijaribu kustraighteniwa. So lakini haimaanishi ni gari mbaya. Hata we mwenyewe ukiendesha gari unaweza stukia. Kwanza watu wa nduthi wa Nairobi wako na kiburi, Wanaendeshanga barabara ni kama tu ni hao wanalipanga taxi ya kulinda barabara peke yao. Watu wa nduthi hukuwa na kiburi sana. So kugongana na mtu haimaanishi gari ni mbaya, but this one I can tell you for sure ishawahi gongana. Hata ukiangalia hiyo boot kuanzia huku mwisho hadi huku. I guess that's why anakuuzia na 470. Lakini unajua guys, nikisema hivyo simaanishi usinunue gari. Remember, Honda Fit hauwezi ipata na 470. Honda Fit inaanzanga kitu 580 and above, 600 and above in fact. So kama huyo anakuuzia 470 juu anajua maybe alipata ka accident kanini, anajua. So usiache gari ati juu, hapana. Mimi nakwambianga usiaienda kununua gari useme naacha hiyo gari ishaikuwa na accident. Gari kukuwa na accident haimaanishi ni gari mbaya. The same way naambianga watu gari kurepaintiwa haimaanishi ni gari mbaya. People wako na hii mentality that ukipata gari ishaipata accident, hiyo ni gari mbaya, wachana nayo. Do you know unaweza pata gari yenye haijaipata accident na iko in a bad condition than gari ishaipata accident ikatengenezwa. So usiwahi wacha gari kama ni deal mzuri ati juu ishaipatwa accident, because Honda Fit, first of all, a good Honda Fit accident free nini utaipata na hii bei unapewa nayo na huyu. Na hii inakaa gari na move, you can see inside. Hii ni gari na move. So mimi nakwambia hivyo juu ni mimi nitainunua. Siwezi kataa kununua gari ati juu ilikuwa ina slight accident. Accident mbaya ni ile yenye ilikuwa head on collision, ile yenye we mpaka gari ikakuwa salvage. Hiyo ndio unabakingi, ai, tricky. Lakini normal kugongana na mtu wa nduthi, kugongana kiasi, kuguzana, hiyo haimaanishi usiwache gari. Hiyo haimaanishi usiwache gari. So guys, So hiyo Honda Fit nimekuambia. So hapa hivi kuna hii Toyota Voxy. Mwenyewe anaandika it needs slim engine. I don't know what that means. What does slim engine mean? It needs slim engine. Huh? Kwani iko na fat engine? Sielewi hapo guys. Kama unaelewa hebu niambie anamaanisha nini. Inauzwa 290K, iko Kikuyu. Iko Kikuyu. Aha. Alafu na hii KDU Nissan Note 2019 automatic 1300 cc, 1.05 million. Corolla Toyota NZE. Gari mzuri, NZE ni gari fiti sana, as I had already told you. 520K unapata hii gari.
520K unapata hii NZE. Alafu kuna where are we? Kuna hii Mazda Axela, ndio hii Mazda Axela ingine hatchback sasa. Ya 2017 unaipata na 1.45 million. Kumbuka nimekuambia hii ndio inabishana na akina Premio, akina Leon, na hii ni gari fiti sana, eh? Mazda Axela kwanza ni supu. Are you seeing this? I'm still glazing. Mazda Axela ni gari supu sana. Supu supu. Alafu kuna hii Toyota Wish 1800 cc unaipata na 470K. 470K unapata hii gari. Kuna hii Toyota Vitz ya KCX 2012 iko na Uber already. This one iko na Uber ready. I don't get it. This is okay. And ndio hii KCX iko na Uber already. So ukinunua unaendelea. Buy and drive 1000 cc unaipata na 550K. 550K peke yake unapata hiyo gari. Alafu what else, what else, what else? Kwa nini iko wapi guys? KBM, kuna Toyota Vitz, kuna tafuta Vitz KDN. Ndio hiyo Toyota Vitz 1000 cc 2016 iko Thika, unaipata na 750K. Aya, kuna hii Nissan B15 nilikuwa nimekuonyesha kwa video ingine juzi, bado iko available, haijaenda. 1500 cc two wheel drive, iko na cool music, iko na ngoma, 280K. Gari ya mkulima mdogo, hii ndio nilikuwa nakwambia unanunua, unaenda una customize. Alafu hii you can see still in good shape, bado iko in good shape. Hii sasa unaona ni gari yenye imelindwa vizuri, ni ya kitambo lakini unaona mwenyewe ameilinda vizuri. This is what I was talking about. So hii gari 280K unaweza bargain uchukue na 250. Of course ni ladha yako ya mdomo. Kama unajua kuongea vizuri, kufurahisha watu kama Kasongo, cheza kama wewe, ongea vizuri upate na 250K. Kama hujui kuongea vizuri, uko tu na matamshi mbaya mbaya, shauri yako unfortunately. So hii gari unaipata na 280 peke yake. Nissan B15. Unaona ndani hii gari unainunua, unaicustomize hadi unashangaa, unakuwa uko na gari na huyu amelinda gari vizuri. Nissan B15 hazikuangi kwa hii condition. This one is still in very very good condition. So guys, nunua hiyo gari uchangamuke. Haya, kuna hii Toyota Axio. Hii there is a lady hata alikuwa interested naye, alikuwa ameni WhatsApp. Mwenyewe hii kwanza ni mwenyewe anauza, the owner. Mwenyewe ako place inaitwa Kagio Sagana. Aliniambia from Nairobi to Kagio Sagana ni 300 bob na it's only 1 hour drive. 1 hour utakuwa umefika na ni 300 bob kwenda huko. So kama unataka kwenda kucheck gari nini, changamka uende uangalie hii gari. Iko in very very good condition, ni gari yenye anatumia na hii unaenda kudeal na mwenyewe. Unajua ukideal na mwenyewe ni much much better than kudeal na broker. That's why mimi sijakuwa broker, juu broker wengi hukuwa na wanapiganga tu hesabu ya venye hao watafaidika. Sasa broker unaona kama mwenyewe anauza hii gari 660K. Mwenyewe angekuwekea, ingekuwa broker angekwambia hii gari ni 690K. Nakumbuka hii ni Axio, hii ni gari na very long lasting. Unaona venye ni safi ndani, haina ma rust nini. Ameilinda kabisa, ni hot cake. Ni hot cake. Huyu jamaa anajua gari yake is worth it. Mpaka hata nikimwambia, hey, mtu ako Nairobi, anamwambia mwambie akuje angalie gari. Unajua mtu mwenye aamini gari sana ndiye atakwambia acha nikuje Nairobi uone gari. Huyo anakuambia uiende, juu anajua ako na gari safi. So hii gari uende uiangalie, upige Test drive, Uchape test drive yako huko, uhakikishe gari ndio hizo barabara za huko naona ziko fiti. Uchape test drive, uhakikishe gari iko poa na uichukue. I hope nimekuambia bei ni 660,000, 660,000. Alafu kuna hii Voxy ya 2012, 2000 cc 7 seater, 1.48 million. Kuna Prado hapa, hii nilikuwa nimekuonyesha. Hii Prado nilikuwa nimekuonyesha ni ya 2011, 3000 cc diesel, 4.4 million. Haya, hapa hivi kuna Volkswagen Golf variant, ni 2011 petrol 1400 cc, unaipata na 840, 840K. Hapa kuna Corolla NZ ingine hapa hivi ya 2003 1800 cc, gari poa sana for your first car, unaipata na 667K. Iko na 160,000 kilometers mileage, 160,000 kilometers mileage. Alafu kuna hii Honda CRV, moving but iko na gear issues. Oh, mwenyewe anasema it's moving but iko na gear issues, you have to change I think the gears, iko na some gear issues. So hii unaipata na 450K. Okay, that's why anauza 450. Hapa hivi kuna Nissan Note ya 2013 480K peke yake. 480K peke yake unapata hii gari. So gari kaa hii unanunua, unaona hii ni Nissan Note, gari mzuri 480 unanunua hii gari, unaona Nissan Note kumbuka zinaanzanga 550 huko, lakini hii unaona nakuzia 480. Unanunua hii gari, unaenda unachukua hizi rims, unatoa hizi rims za mabati na hizo vifuniko, unaweka alloy rims, unachapa ka graffiti hapa hivi kidogo, Unajua huyu ni hustler, mwenye hii gari ni hustler. Unaona hata juu sidhani hii ni design, lakini inaweza kuwa ni design. Nilikuwa nafikiria hii bonnet imewekwa ingine juu maybe do ilikuwa inamsumbua kidogo hustler bana, lakini naona pia huku juu iko na hiyo, so I guess ni swag, ni Nissan Note yenyewe iko na hiyo swag. So unanunua hii gari, unaenda mwenyewe unaicustomize, inarudi form. 480K na iko Umoja. Hapa hivi kuna Toyota Wish 1800 cc 2006 unaipata na 710. 710. Hapa hivi kuna KCQ Honda Fit Hybrid 2012 1300 cc unaipata na 570K, gari fiti sana. Honda Fit unaijua tu. Honda Fit nakwambianga kwa 1300 cc this is the absolute best vehicle. Hapa next kuna KDC ya Toyota Voxy Valvematic accident free ni 1.1 million, haijaipata accident. Mwenyewe anakuzia na 1.1 million, yani 1,100,100. Sasa hapa ndio nakwambianga bargaining power yako lazima ikuwe kali, unaona. Jukaa ni mimi nitajaribu kubargain ichukue na 1 million flat, hiyo 100 ya juu atoe, unaona. Next to it kuna Toyota Noah, this one I had shown you, si nilikuwa nimekuonyesha hii gari, lakini wacha tu nikutajie ni 7 seater 1.85 million, 1.85 million. Sasa unaweza chukua hii Voxy usave hiyo 700 ya juu. Alafu hapa kuna RAV4 KAX. RAV4 kumbuka ni gari, RAV4 ni gari ingine. Mimi nakwambia ushawahi patana na RAV4 kwa barabara imekwama kweli? Ati imewekwa kando ya barabara wajui cha kufanya, hata ikuwe mzee. Hautawahi ona. Hii ni gari moja reliable. RAV4 na reliability. At sijui kama ilikuwa, was it last year ama this year? RAV4 ilikuwa rated the best vehicle in America, I think. Kitu kama hiyo, something I read something like that somewhere. So hii ni gari ingine reliable. Unaona RAV4 hiyo ni gari nayo na inakuanga reliable. Na hii ni 2000 cc, mwenyewe anakuuzia tu na 530. Hebu imagine RAV4. Ai, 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 ai. Hii ni gari moja reliable. Hata kama ni KA usiilenge. Kama uko na 500K mahali, kuja ubargain uchukue hiyo gari. Si anauza 530, mwambie uko na 500, nusu milioni, chukua hii gari. Na hii kumbuka hii ni mimi naziitanga semi SUV, but RAV4 si semi, ni mid size SUV zinaitwa hivyo. Alafu kuna Audi Q5 2016, 2000 cc, 70 kilometers mileage, 70,000 kilometer mileage, 3.6 million. Audi naye sijuangi a lot about it. In fact, I just realized sijaiendesha Audi yoyote, sijaikaa ndani ya Audi. Hizi ni gari sijuangi kabisa. Haya, tukitoka hapo tunaingia kwa hii NZ. NZ leo ni mingi. Cheki hii NZ bana. Nimekwambia NZ ni gari zingine ni hot cake. Hii ukipost hivi by kesho ishanunuliwa. Unaona? KBU iko mpaka na boot lights eh. Hebu nione. Oh, hapo tu nyuma sijaona nyuma yake. Iko na matakwa boot, wanaita hivyo matakwa boot, boot lights. So ni 1500 cc two wheel drive, unaipata na 630. 630 peke yake unapata hiyo gari. Na nilikwambia kama ni 630 bargain uchukue na 600 eh. So niko kwa tu mjanjezi mjanjezi. Tululululu. Tin, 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 tin. Haya, kuna hii NV, hii Nissan NV. Hii gari ni ile nilikuwa nakwambia sikuanga najua anything about this vehicle. Unaona hii gari? Nissan NV200. Nakumbuka gari za Nissan zinatolewanga maoni chafu chafu sana Kenya. Unajua Kenya, most Kenyan people hawaja accept Nissan for the brand that it is. They usually like say, "Oh, Nissan ina overheat ikienda mbali. Oh, usija mambo ya Nissan wachana nayo. Mchezo wa Nissan wachana nayo." Kuna hata one of you guys tulienda naye kuangalia magari akapata Nissan March. Tulienda kwa yard along Kangundo Road. Akapata, tukatembea na yeye. Unajua mi ukiniambianga nikupeleke uangalie magari, mi tunatembeanga. Ya tunatembeanga tu, alafu tukishamaliza wewe ndio unaamua, "Huyu jamaa amenifanyia kazi leo, acha nimbaie, acha nimpeka kitu fulani ajipange," unajua. So this lady tulitembea naye Kangundo Road, tulikuwa natafuta magari. Alikuwa anasema budget yake ni 250 to 300. So tukapata Nissan March ingine ilikuwa mzuri, wakabargain wakafikishana 320. Lakini wakati alipigia mechanic wake, mechanic akamwambia ati unanunua Nissan March, unanunua mashida. Mpaka nikamwambia huyo si mechanic mzuri. Mechanic mzuri akwambii hivyo. Mechanic mzuri anakuambia okay, Nissan March inakuanga na issue fulani fulani, ukiisort hivi itakuwa gari mzuri. Hakunanga gari mbaya. So Nissan zinakuanga na reputation ati zikienda long distance zina overheat. So sikuwa najua about this vehicle NV 200, and then one of my friend alinunuanga hii gari. I think alipata cause ilikuwa already used, but akanunua sijui kwa kampuni yao walikuwa wanauza, and then akanunua huko, I don't know. Nakwambia huyu msee anaendanga Kakamega na hii gari, anaenda Mumias, anaenda Bungoma, anaenda LD. Hii gari huwa overheat haifanyi nini, na every week he travels. Ndio gari anaenda nayo job, anabeba, amecustomize huko nyuma akaweka viti, anabebanga watu saa zingine, ameenda na mafamilia, amebeba wasee. Kuna wasee wengine wanatengeneza, unajua sisi watu tunatoka kama huko Kakamega ni mbali, so mtu akiwa na gari anaulizanga kama kuna watu wanaenda, badala uende ulipe kibasi pale Eldoret Express unaenda na personal ya mtu kama amekubeba kwa gari yake, alafu hiyo do unapea yeye. So inakuwa ni kama umelipa fare, lakini si kwa basi ufinyane na watu umeka. So yeye anabebanga watu saa zingine akiwa anaenda anawaambia wanaenda, akitoka ushago anarudi amebeba vitu. Hii gari haijai overheat. Anaendanga nayo mpaka Mombasa, anaenda wapi. Sasa mimi nakuanga nimerespect hii gari sana cause mimi nakuanga imenishock. Na kwanza especially siku hizi juu nafanya hizi vitu za magari nini, naonyesha na magari hapa YouTube, tunaongeanga naye sana nini nini. Hii gari anasema yeye ameifanyanga tu service, haijai msumbua, haijaifanya nini, normal service, kuchange maybe few stuff kama tu plugs nini, na gari iko sawa, like haimpei pressure, haimpei nini. So mtu asikuambie kitu, Nissan ni gari mzuri. Nissan ni gari mzuri. Ukiangalia hata nchi zingine, Nissan ni gari ni kampuni inatambulika sana. But for some reason Kenya, especially mechanic wao huchomea Nissan sana. So Nissan ni gari mzuri. Nissan ni gari mzuri mpaka unaona 14 seater tunazitanga aje? Niso. Ni aje umeona hiyo Niso imeenda hivi? Niso inamaanisha nini? Nissan. Na kumbuka 14 seater mingi sio Niso. 14 seater mingi sio Nissan. Ni Toyota Hiace 5L ama 7L ama ni. Lakini tunazitanga tu aje? Niso. Umeona hiyo Niso imeenda hivi? Yani Nissan. So Nissan ni gari mzuri. Usisikize watu. This is a good vehicle. Nunua gari. Gari ni venye unailinda hata ikue gani. Hata hii Toyota tunasifu. Unajua Kenya kuna Toyota ism. Hata hii Toyota ukinunua na usiilinde itakuwa gari mbaya kwako. So this is Nissan NV200 2015 1600 cc 960K. Unapata hii gari na 960K. Alafu tukimalizia kuna hii Toyota 102 370K iko Othaya. Othaya ndo kulikuanga kwa Mwai Kibaki. Mwai Kibaki mwenyewe. Lastly tuko na hii Nissan Note DIGS ya 2012 1300 cc unaipata na 690 peke yake. 690 unapata hiyo gari. That being said, asanteni sana guys. Check out the outro. Tuonane on the next video.
Yeah, so guys, I hope you enjoyed the list. Hizo gari ziko available. Kama unataka gari yoyote hapo, I know na niko na namba ya each and every seller, reach out niku connect. That being said, let me try tena nitengeneze another video cause hizi gari ni mingi. Hebu imagine, I'm not even lying, like jana nimeenda nika delete photos zote za magari nilikuwa nimetumiwa cause phone ilikuwa imesema storage is full. Na amka leo morning napata niko na 800 and sijui 90 what new photos. It's not a joke, hizi gari ni mingi. So support the channel. My number is 0729532980. 0729532980. You can call, you can text, you can WhatsApp me anytime, I will respond. So kama kuna gari unataka hapa kwa hizi zenye nimemention, nitakuconnect. Kama kuna any other video yenye umeona kwa hii channel, because na post on a daily basis, video yenye umeona gari imekufurahisha, reach out pia nikuconnect. Na kama kuna gari maybe sijapost na uko interested, pia reach out on the same number 0729532980. Ndaenda kukutafutia hata kwa yard if interested. At the same time guys, remember the camera. Nimekuambia nahitaji camera. Kindly support the channel. You don't have to send me any money. You can just buy the camera, uniambie tukutane nini nini. I will appreciate, man. I only need the camera ndio niende ni record hizi magari. That being said, see you on the next video. Mbarikiwe hadi mshangae.